The Son. This is Chairman Peter, our chairman here. Yeye ndiye. In the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Glory.
Maombi itakupeleka. God bless you.
Nikampatia prophecy, nikamwambia Mungu amesema uende ufungue. We said we support our own for 10 years. Then we support you because you supported us for the next 10 years. We are not changing. We are not changing. If any one of us has decided to be a liar, we are not going to be dragged into that. We are going to stand with the truth. You have been there to support others. You supported Raila, he became prime minister. I was in that government. You supported my friend and brother Uhuru, he became president. Now it is our turn. We are putting you on our shoulders until you become president of the Republic of Kenya.
Kamkunji, Bwana asifiwe. Hebu mnisalimie hivi hewani nione wale mko mbali. Asanteni sana. Bas,
Bishop, mama wetu, the coming governor, have a policy ukiingia kwa serikali ile ita define the local investor and foreigner investors. Wao walifunguliwa kukuja, sisi tukafungiwa kwenda. Hatutoki, anakuwekea ile kitu anataka, si kile wewe umeonda. Tafadhali ukichukua nafasi ya kutuongoza, ukichukua nafasi ya sala, na ninajua hii Nairobi yote ni nani ataingia kwa kiti, kwa sababu ya nini? Na tumefurahi na mko karibu tena na tena na tena.
Tuko pamoja? Tutatembea pamoja? Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja. Mimi nimefurahi sana. Tunataka Kenya biashara ya kila mtu iheshimiwe. Haiwezi kuwa ya kwamba biashara ya mtu mdogo inafanywa kuwa biashara haramu. Ati mtu mdogo akiwa hapa hoka anafanywa kuwa yeye ni mhalifu. Ati mtu akiwa anafanya biashara ya mboga inakuwa biashara ambayo sio halali. We must decriminalize the businesses of all Kenyans so that everybody can do business. Tunaelewana? Tuko pamoja? Hapa kwenu hapa kuna wakati mali ya wananchi wengi ilikuja ikachomwa, eti ni contraband, ati ni counterfeit. Mimi ninataka kusema hivi. Mungu mbinguni, mkisoma Zaburi anasema, Zaburi 113 mstari wa 7 na 8, Biblia inasema Mungu anaweza kumtoa mtu mnyonge kwenye mavumbi. Na inasema Mungu anaweza kufanya mtu fukara na maskini waketi meza moja na wafalme. Sasa mbona tunafanya biashara ya mtu mdogo ati kuwa biashara haramu?